Okay, kwa majina naitwa Clinton, incoming MCA Sinyerere Ward, Trans Nzoia County. Na jana tumeona gavana wetu ambaye ni George Natembeya, na kwa miaka mingi sana Trans Nzoia County ambayo pia iko among Rift Valley, watu wengi wanafikirianga Trans Nzoia iko Western, Trans Nzoia iko Western, Trans Nzoia iko Rift Valley, na ever since Trans Nzoia imekuwa kwa opposition. So jana alikuwa na Jeff Koinange na akasema ya kwamba yeye pia ako ready kusimama urais as long as the united opposition inamsupport. Na my opinion ni hivi, Natembeya sahi I think ako 53 years old na Natembeya amequalify kukuwa rais, but before qualification of being a rais, kuna vitu karibu mbili nilikuwa nataka kumwambia. Unaweza kuwa unachochwa usimame urais, kumbe kuna mtu anamezeshea kiti yako ya ugavana. The same as tu venye watu mnadanganya hapa Sifuna, oh, Sifuna enda kwa urais, mnataka Jalang'o awin senator. Unajua politics pia ni mind game. Mnaweza kuwa mnadanganya mtu, kumbe mnataka kiti yake. So advice zangu kwa watu wawili, Sifuna na Natembeya, usikuwe influenced na watu ama na other politicians, juu hata pia watu wanaweza lipwa wakuja wakudanganya usimame urais, kumbe wanataka Nakhumicha akuja hapo achukue hiyo kiti. Na unajua obviously kuna zile ngome ambazo inafaa kwanza nyinyi kama United Opposition mzishikilie vizuri. Ukiangalia kama mahali kama Nairobi, Nairobi haijawahi kuwa kwa government ever since. Nairobi inakuanga opposition ever. Trans Nzoia inakuanga kwa opposition. So tusiachilie hizo nini juu sasa hii tuseme for example Sifuna anataka kusimama upresident. Who is there that can anaweza kusimama kama Sifuna senator wa Nairobi ambaye anaweza pewa hadi panel ya nini kusafisha magavana, kusafisha like venye Sifuna hufanya. Tuangalie tu kweli, tukiongana mtu kama Jalang'o, Jalang'o hawezi. Jalang'o tunaweza hesabu mara ngapi ameongea kwa bunge, ama kama mtu as compared na Sifuna, Sifuna anaongeanga every time, mpaka siku hizi, mpaka speaker juzi anamuuliza wewe unajiita celeb wa TikTok, hapa si TikTok, hapa ni Senate. But on a serious note, ni kazi ya senator ni oversight. Eh? Najua Jalas anafikiria kukuwa senator ni kuingia TikTok na kupost na hizo mangoma zao za Joey za nini, but kuna kitu ambayo inaitwa social media na kuna kitu tunaita ground. So msichoche hawa watu, msiwachoche, wacha kila mtu a maintain. Hawa watu wenye wanataka kusimama urais, unaona, we have three people in united opposition wenye ambao hawa hold any seat sahi. Eh? Tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Kalonzo na tuko na Rigathi Gachagua na tuko na Matiang'i. Hawa watu wanne wakae chini waamue ni mtu mmoja, lakini wasiamue sahi, wamesema watakanyagia. But kwa hao watu wanne mtu ambaye tunaweza muaminia hapo sasa mwenye amebaki ni Fred Okengo Matiang'i. Juu at least pia yeye, juu Rigathi yenyewe, Rigathi ameshawahi kuwa deputy president, tunaweza sema alijaribu deputy president but mambo ikaharibika. Si tu try Matiang'i basi, eh? Alafu wale wengine wenye mko na seats sahi mnapata salary ya government, maintain your seats. Then 2032 after tushatoa Ruto, juu aim ya United Opposition ni Ruto atoke, eh? Si nani achukue power, hapana, ni Ruto versus us, the United Opposition. So kama tunataka Ruto must go, pia hao wakuwe organized na pia kila mtu ashike pali pake, ama namna gani? Ni hiyo tu tunataka kusema kwa leo. Asanteni sana.